Kampuni yako bora kabisa ya Shomi Empire One ndio wanakuletea tamthilia yako hii hapa, hii comedy ya kisasa kabisa ya kuchekesha, yani utavunjika mambo humu. Lakini sio wengine wale wale, Shomi Empire One ndio wanakuletea tamthilia yako nzuri kabisa, inakuletea hapo majina kwanza. Huseni mwana wa Shomari ndio aloshiriki kwenye tamthilia hii, lakini kuna Swaumu Hamis naye tunaye kwenye tamthilia hii, Charles Ndandika kutoka pale Bagamoyo ama Mlandizi, Fatuma Mohamed kutoka Kwala ndio walioifanya tamthilia iwe nzuri kabisa ndani ya tamthilia hii inayoitwa Changanya na Yako, yani ya kuambiwa uchanganye na yako. Usisikilize tu maneno ya kuambiwa kama akili yako haijakaa sawa. Ila story aloandika kwenye tamthilia hii ni Huseni mwana wa Shomari ndo aloandika story, lakini kameramani ni Juma Selemani Juma ndo ameshuti tamthilia hii. Editor yule yule Abduri Ala Shomari ndo ameedit tamthilia hii, lakini Boom Mike ameshika kijana mdogo kabisa ambaye anachipukia kwenye tasnia ya sanaa, lakini production ni Shomi Empire One ndio alofanya production kwenye tamthilia. Executive producer ni Ramadhani Shomari ndio alokuletea tamthilia hii nzuri kabisa. Director Lam Shomi ndiyo alofanya tamthilia hii inayokwenda kwa jina la Ya Kuambiwa Changanya na Yako. Yaani usisikilize ya kuambiwa kama akili yako haijakaa sawa. Ukiambiwa neno, embu changanya na akili zako halafu yaweke sawa ili upate jibu kamili. Maana ya kuambiwa usipochanganya na yako unaweza ukahatarisha sana kijiji. Hapa tunaona kijana mmoja na mzee mmoja anaitwa Mzee Makoti. Alikaa nyumbani kwake akafikiria kazi ya kufanya akakosa kabisa jibu. Kila anachowaza hapati jibu. Akawaza akaona leo kazi yangu nataka nikivuruge kijiji. Kwa hiyo leo akajipa kazi mwenyewe isiyokuwa na mshahara ya kukivuruga hiki kijiji chote. Yaani wavurugikiwe, wachanganyikiwe awa vuruge vuruge, yani hiyo ndo kazi yake aliyojipa siku ya leo. Hebu tufuatilie tamthilia yetu moja kwa moja ya Kuambiwa Changanya na Yako. Wakati Mzee Makoti yuko njiani akakutana na kijana mmoja hivi anatoka zake mishemishe, akakutana naye akaanza kumpanga bwana. Akaona yes, huyu ndo mtu wa kwanza kumpanga, kumtia ndimu. Akamwambia bwana, sikiliza mwanangu, mimi hapa nimetoka Roji, sehemu moja inaitwa Noshaz Roji, mke wako siku hizi wanampakua tu kule guest, yani kule wamefanya kama jamvi la wageni, yani mwanamume huyu akitoka anaingia huyu. Kwa hiyo mke wako hafanyi kazi za nyumbani, hafanyi chochote, yeye anashinda zake Noshaz Lodge kwenye guest fulani. Yani pale guest kazi yake anavizia wanamume tu, yani mwanamume huyu akija akiona hana mtu wa kulala naye, yeye anaenda kulala naye. Jamaa anajivinjari, alafu alivyokuwa mjinga mke wako hawamlipi hata 100. Bora wangekuwa wanamlipa ingekuwa kidogo nafuu. Huyu akipanda huyu anashuka, huyu anapanda huyu anashuka. Kwa hiyo ndo kazi ya mke wako unaifanya pale guest, hamna kazi nyingine. Jamaa anashangaa, mke wangu mimi ndio huyo huyo mke wako. Wewe ulisafiri ulienda Komoro jeshini, sawa. Wewe umeenda zako jeshini, ulivyorudi mke wako akahamia guest, anajaribu kuwaburudisha wateja wa guest wa Noshaz Lodge. Jamaa akasema, yani mimi naondoka nahangaika, mke wangu aishi vizuri, kumbe mimi nikiondoka mke wangu anafanya kazi hiyo. Akamwambia sasa ngoja nikuambie, mke wako anafanya kazi ya kubadilisha wanaume pale guest. Yani mke wako hana kazi ya kufanya, yani kazi yake yeye ni kuwaburudisha tu mwanamume ambaye hana, akaja akapanga chumba, hana mtu wa kulala naye, yeye anaenda kulala naye, akimaliza anamwacha, anasubiri mwanamume mwingine anaingia naye. Ubaya zaidi kinachoniuma mimi Mzee Makoti, halipwi hata 100, ni kuburudisha tu mradi wateja wajae kwenye legesti, na bosi mwenye legesti naye halipi, amlipi hata kitu, naye akijisikia raha anaenda kuburudika na mke wako. Jamaa maneno hayo yakamuumiza sana, akasema mimi namfuata huko huko mke wangu, si umesema yuko Noshaz Lodge, naenda kumtawanyisha kiwiliwili, kichwa, miguu, kila kitu. Mimi nimetoka jeshini huko Komoro, naenda kufanya kazi ya kivita. Alafu yeye kumbe mimi naondoka zangu namtumia hela matumizi nyumbani, kumbe kazi yake yeye anakaa Noshaz Lodge kuwagawia burudani tu wateja. Alafu bora ingekuwa analipwa. Mzee Makoti akaanza kusema yes, hii ndio nilotaka. Yaani leo sasa nimejipa kazi isiyokuwa na mshahara. Sina kazi ya kufanya hapa sasa. Kama yeye amekwenda guest, mimi naenda kwa mke wake. Hapa nachokifanya ni kuvuruga hiki kijiji leo, kichanganyikiwe, kibondane. Leo ndo burudani yangu, kwa sababu sina kazi ya kufanya. Kazi yangu nini? Silipwi mshahara, sina mishe. Sasa nitafanya mishe gani? Kwa hiyo mishe yangu mimi leo kuvuruga mtu mmoja badala mwingine. Ndiyo tamthilia yako inakuja pendwa kabisa ya Kuambiwa Changanya na Yako. Usisahau kusubscribe, kucomment, kuendelea kupata update nyingi zaidi ili uendelee kupata Mshiko wa tamthilia yako pendwa kabisa. Pia namba zangu zinapita hapo. Namba zangu ni 07145771 ndiyo inakuletea tamthilia hiyo hapo ya kuambiwa, changanya na yako. Mchizi akakimbia moja kwa moja kwa mke wake jamaa, akafika akamwambia, bwana sikiliza shemeji, mimi nimekuja kukuambia habari njema. Mme wako kwanza yuko wapi? Akamwambia bwana, mimi mwangu hujui kwamba mume wangu mimi mwanajeshi na hadi sasa hivi mume wangu yuko zake jeshini huko Komoro. Anasema wewe nini, mume wako hayupo jeshini Komoro, hayupo wapi? Mme wako amerudi, ana siku ya tatu, na hivi leo navyokuambia ana siku ya tatu yuko Nosha's Lodge. Kazi yake pale, ana hela kibao katoka nazo Komoro. Kazi yake ni kuburudisha wale mabarmedi wa pale. Anamchukua mtu anampeleka chumbani, anamburudisha, akimaliza hapo anampa fungu, sio fungu dogo, anampa fungu la kutosha. Sidhani kama shehe wewe kutumia hizo hela. Kwa hiyo mume wako kazi yake ni kazi yake hiyo hiyo tu, anawapa watu hela hawa, akimaliza anawapa hawa, anaingia na huyu chumbani, anamtumia, anampa hela, anamuondoa, anamuita mwingine. Kwa hiyo kuna watu wamepanga foleni pale, wanamtumia mme wako tu, wanampokochoa, mwisho hela zote alizotoka nazo Komoro zikisha chwaka ndio atarudi hapa nyumbani. Mimi shemeji nakupenda sana, nimekuja kukusanua hii ili mradi tu upate jibu kwamba mme wako kazi yake huko kinachoendelea huko Komoro huko. Sasa wewe, mimi nachokwambia bwana, wewe cha kufanya ni wewe kwenda kuwahi, kwenda kumzuia bwana asifanye hayo mambo. Hayo mambo anafanya na watoto, sio sisi watu wazima kurukaruka ovyo ovyo tu pasi na sababu za msingi. Kwa hiyo hapo nitakuwa kufanya ni wewe kwenda moja kwa moja mpaka pale kwa mme wako kumwambia, akamwambia shemeji, kweli unachosema mimi mbona mume wangu anaga tabia za ajabu. Anasema kwa hiyo mimi nakudanganya, kama nakudanganya wewe baki. Mimi hapa nakwambia kabisa, ninachokwambia ni kweli, ukweli mtupu. Mme wako yuko huko wanampokochoa, wewe nenda ukakutana naye. Kwa hiyo mwanamke pale baada ya kuona vile mzee akatoka zake mbio kwenda kumfumania mme wake wapi, Nosha's Lodge. Jamaa akasema yes, sasa huu mpango wangu ushakamilika. Hapa nawaza nimwendee nani? Mimi nataka leo kazi yangu ya leo ni kuvuruga hiki kijiji, leo kinitambue. Mimi ndio mzee Kikoti. Leo nataka nipime hawa wanakijiji wana akili au hawana akili. Maana umeambiwa ya kuambiwa changanya na yako. Sasa nione hawa wanachanganya na ya kwao au ya kuambiwa wanayabeba kama yenyewe. Kwa hiyo mchizi akatoka zake tena mbio kwenda kwa mamake mkwe, yani mamake na yule mwanamke. Yani leo kaamua kuvuruga hiki kijiji, anaamua kukisambaratisha kabisa hiki kijiji, huku akiwapima hao wana kijiji wana akili au hawana. Hiyo ndo kazi aliyojipa mzee Kikoti siku ya leo. Mchizi kavimba kweli, anafika Nosha's Lodge, anajaribu kunyata pale aangalie mke wake atamfumania nje kama alivyoambiwa kwamba mke wake kazi yake kuburudisha wateja. Akaingia kaka zake pale akaanza kuchungulia chungulia huku na huku, anacheki mhudumu wa gesti akamwona, akajua labda ni mteja anataka vinywaji, akamfuata taratibu hadi pale kwenda kuzungumza naye kama kuna kitu anahitaji ili aweze kumhudumia. Lakini mchizi ana wasiwasi, anaangalia huku na huku, anatega amvizie mke wake atoke tu, labda atoke na mwanamme au atoke amfumanie live. Yani hataki kumfumania bila ushahidi, anataka amfumanie kwa ushahidi. Mchizi anasema yes, au mke wangu chumba gani anakaa? Ngoja hapa nimtege, nikimkamata leo namkomesha. Mara mhudumu akaja pale akamuuliza, kaka samani, sijui nikuhudumie nini? Maana mimi niko kule counter na fanya fanya usafi, kwa hiyo nimekuja ili nikuulize nikuhudumie nini. Jamaa yuko mbali ana mawazo kibao, akasema tulia kwanza, wewe ngoja kwanza. Wewe ngoja mimi nitakuita, wewe usio na wasiwasi. Mimi nataka huduma hapa ya vyumba, lakini nitakwambia nenda ukafanye kazi zako. Mchizi akamwambia nenda kafanye kazi zako. Muda kabla hajamaliza akatoka mshikaji yuko peke yake, akasema ehe, mke wangu huyu anatoka. Mchizi akaanza kumnyatia. Kwa hiyo anavizia kila mwanaume anatoka gesti anahisi katoka na mke wake. Akaanza kumnyatia, akamvizia, wewe jamaa uko na nani? Akamzuia kwa mbele. Mchizi na alivyokuwa bonge kama kubwa jinga hivi fulani hivi, akasema huku chumbani umetoka na nani? Jamaa anashangaa, nimetoka na nani kwani nakuhusu nini? Gesti nalala watu wengi. Akasema sikiliza wewe, wewe hujatoka na mke wangu. Jamaa akamwambia usitaki unizingue, usiniguse. Jamaa akamwangalia akasema tutazinguana, unajua mimi sijawa na mke wako na mke wako mimi simjui. Sina mke na wewe, sijai kutembea na mke wa mtu. Mimi nimetoka ndani na demu wangu bwana. Wewe unazuia nini kama kuna mke wako gesti ukamtafute? Jamaa akamwambia sikiliza, mimi mwanajeshi wewe. Nikitoka hapo nitakubutua na risasi zimebaki kutoka jeshini. Nikimfuma mtu na mke wake unampasua kichwa. Jamaa akaenda moja kwa moja kwenye madirisha ya guest, huku akaanza kusikilizia sauti, akajua labda zile sauti za chumbani zitaanza kusikika, asikie chumba gani mke wake yupo ili akamfumania.
Kwa hiyo akaanza kunyata dirisha moja baada ya jingine, lakini wakati mhudumu anamwangalia akamwona, akaona hii noma, watanishtukia labda mimi nachungulia napiga chabo wateja. Kwa hiyo ngoja nikakae nisubirie tu atakayetoka ndo nimkamate. Kwa jamaa kila akivizia madirishani mle, lakini ishu kubwa sana naye anaona noma, kwa sababu watu wakimuona jamaa ananyata nyata kwenye madirisha ataonekana mchizi, labda anapiga chabo wateja, itakuwa msala kwake. Kwa hiyo akaona hapa cha msingi ngoja nirudi pale pale nikatulie zangu, ili nikakae nikastay zangu, nimsubirie mwanamke akitoka tu guest nimbambe. Huku mzee Kikoti yuko spidi balaa, akakutana na demu mmoja bwana. Baada ya kukutana naye akasema na huyu naye namvuruga akili. Leo kazi yangu ni kuwabomoa kichwa tu. Hawa wajinga hawa wana kijiji hawa leo watanikoma. Yaani leo nataka niwapasue kichwa wote mpaka wajue kwamba mzee Kikoti nani. Leo nataka niwe star wa kijiji. Yaani ndio plani yake kwamba hana kazi ya kufanya. Kwa hiyo kajipa kazi ya kufanya ili yeye leo awe star wa kijiji kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo alipofika akamkuta mzee, bwana sikiliza, nataka nikwambie kitu. Hivi mume wako kaenda wapi? Mume akasema mimi wangu mbona kasafiri? Alisema jana na safari zake anaenda zake nje. Akasema wewe hujui. Wewe hujui tu mume wako kaenda nje, sasa nataka nikupe habari. Mimi najua mume wako kaenda nje kweli. Kasafiri zake huko Dar es Salaam, kwenye kijiji hayupo, lakini nataka nikwambie rafiki yako unamjua yule? Mama nani? Si yule mke wake Bonge, yule mke wa mwanajeshi. Amefanyaje mke wa mwanajeshi saizi anazichapa balaa na mume wake kule gesti. Saizi ishatoana manundu, damu zinamwagika gesti. Kwa hiyo jamaa demu akaanza kutoka mbio, rafiki yake anapigwa na mume wake kule gesti, akaamua atoke spidi kwenda kumgombelezea rafiki yake. Jamaa akaanza kusema da, hili tena lingine, hili halina akili kweli kweli. Kweli ya kuambiwa changanya na yako. Ili wala halijachanganya, wala halijakoroga, wala halijaongeza chochote. Nimeliambia tu likakimbia. Leo wana kijiji watanikoma. Yaani leo ndo kazi yangu. Leo nitakuwa star kwenye kijiji kizima hiki. Nimejipa kazi isiyokuwa na mshahara, ile itajilipa huko mbele ya safari. Hapa nifanyeje hapa? Ngoja niende huku. Yaani anapita mitaa tu mitaa kwenda kuwagombanisha watu. Wakati huko mjeda ametulia zake kwenye meza na mhudumu, mhudumu anamuulizia mletee nini? Mara mke wake kafika na zile taarifa alizoambiwa kwamba bwana mme wako yuko Nosha Ziroji, pesa alizotoka nazo Komoro amekuja kuzimalizia guest. Na kweli mwanamke anafika akamkuta na mhudumu wa guest, akajua ndo yale yale aliyoambiwa ndio anatokea. Zikaanza kuwaka bwana. Wakati zinawaka ugomvi huku na huku, mwanamume kasukumwa akasema, wewe malaya, wewe umetoka wapi? Mimi nimekufuma hapa guest. Mimi nimekuja kufumania na kweli umetoka guest. Upo guest hapo. Mwanamke akasema, mimi ndio umenifumania au wewe nimekufumania? Wewe ndio nimekufumania, nimekukuta na mwanamke wako unamaliza hela, umetoka Komoro, baada ya kuja nyumbani umekuja guest na mwanamke. Hakuna, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa ndani ya guest, unamaliza wanaume tu, akija huyu unapanga naye, akija unatoka na huyu. Mwanamke akasema, nyamaza, kwa hiyo unajitetea. Kwa hiyo mimi nimekufumania alafu nataka kujitetea. Mimi nani alomfumania mwenzake hapa? Mimi nimekukuta hapa na mwanamume na mwanamke umekaa naye, kazi yako pesa ulizotoka nazo jeshini, kazi yako unamaliza na wanawake. Sasa mhudumu wa guest haelewi chochote, yani kabaki kaduaa, kwa sababu yeye wala hakuwa na mawazo hayo, alikuja kwa sababu ya kuhudumia nini? Vinywaji kwa mteja. Lakini anakuwa anashutumiwa kwamba alikuwa ana mwanamke. Sasa mhudumu wa guest akajua huyu mwanamke kachanganyikiwa. Na mwanamume naye anasema wewe ulikuwa humu ndani guest kila siku unabadilisha vyumba. Sasa anashangaa hawa watu vipi? Mbona hawaeleweki? Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Mwanamke kakasirika, kabeba nani zake, huyo akaondoka. Mwanamume akaokota panga pale akataka kumchapa nalo. Nani mhudumu wa gesti akaanza kuzuia, akasema sasa nikija nyumbani sikutaki kukuona na kukatakata mapanga. Mwanamke naye akasema mimi nyumbani sikai, naenda kuchukua nguo zangu naondoka, nimekufumania gesti na wahudumu, kazi yako unamaliza tu hela za ulizotoka nazo jeshini unamaliza hapa. Wakati mhudumu wa gesti kachoka, anapumua, sema hawa watu wamechanganyikiwa na nini? Mbona mwanamke anamhukumu mme wake katoka Komoro kaja kutumia gesi ila sijamuona. Na huyu naye anatoka huku kwa ajili yake lakini sijamuona. Mimi sielewi kitu. Kwa hiyo mhudumu wa gesti akawa haelewi chochote, kabaki kuduaa tu. Wakati wao mwenyewe mwanamke kasema anarudi nyumbani, anachukua nguo zake anaondoka kwa sababu amemfumania mme wake. Lakini mwanamume naye anasema nikifika nyumbani nisikukute kwa sababu nimekufumania guest. Kumbe mzee Kikoti ndiyo aliwavuruga akili kwamba leo kajipa kazi ya kuivuruga hiki kijiji, kwamba anaamua leo awe star wa kijiji. Je, mzee Kikoti watamshtukia? Maana unaambiwa ya kuambiwa changanya na yako. Huyu naye alipewa taarifa, bwana rafiki yako kawa bondia huko Nosha Ziroji amezichapwa damu zinamwagika. Kwa hiyo anakuja zake mbio mbio kuja kuona ugomvi, akamkuta mme wake yuko na mwanamke mwizi. Kumbe mwanamume akamwaga mke wake ameenda zake Dar es Salaam, kumbe yuko na videmu naye guest anakula zake uroda. Muda huo huo mke wake naye anafika, yeye lengo lake mwanamke aje kushuhudia ugomvi. Baada ya kushuhudia ugomvi Anakuta mme wake anatoka zake guest. Yani akaanza kumwambia bwana, unajua wakati mimi natoka wewe umetokea huku, nikamkuta mchizi fulani akataka kuniingilia ingilia, anasema mimi natoka na mke wake sijui au wewe mke wa mtu. Mwanamke sasa, mimi sina mume, si unajua mimi maisha yangu, mimi sina mume, ndio maana nimekuambia hivyo. Yule jamaa labda akachanganyikiwa, tazani ningemkamata ningempiga ngumi za meno yule jamaa, wala haniwezi. Kwa hiyo ghafla anashika bega, mke wake katokea. Yaani wewe umeniaga huko Dar es Salaam, hapo unafanya nini? Na asubuhi umenipigia simu namalizia kufunga mzigo unarudi kesho kutwa. Kumbe uko na hiki mwanamke uko hapa hapa kijijini uko guest. Mwanamke gani mbona mimi sielewi? Wewe ondoka, ikabidi amzuiezuie pale, amwambie yule mwanamke wewe ondoka, chapu huyu mke wangu. Yule mwanamke akaondoka pasa fasta, jamaa akachukua zake miwani kaeka zake mfukoni na simu, akaanza kulilungurumisha. Wewe mwenyewe umepata nini mwanamke? Mwanamume ikabidi atafute sababu. Wewe umefuata nini hapa? Wewe ulikuwa unakuja guest, baada ya kunikuta mimi ukajifanya umenifumania. Mimi sijakuja, mimi nimefuata ugomvi na mwanamume naye sana, mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia ugomvi. Wakati napita nikakuta bomba la ugomvi hapo umetokea, watu wanachapana, nikaamua mimi nishuhudie na wewe unafika. Kwani nimekuja na mwanamke nini? Ikabidi wafutane waondoke zao. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa katika tamthilia yako pendwa kabisa ya kuambiwa changanya na yako episode ya kwanza, wakati mzee Kikoti anazidi kukivuruga kijiji, yuko zake speed, yani anakimbia utafikiri kakimbizwa na kitaulo chake. Ghafla anakutana na shemeji wa mume wake jamaa. Ghafla huyo kateleza mzee, akamwambia ya, afadhali nimekuona. Shida yako nini mzee Kikoti, umeanza? Maana wewe mzee unaga hata akili. Ambaye leo na akili. Yaani leo kazi yangu ni kufanya hiki kijiji kiwe na amani, kiwe na busara, watu wachangamke. Una maana gani kusema hivyo? Ah, wewe hujui. Shemeji yako na kaka wifi yako na kaka yako wanazichapa vibaya mno, wako zao guest. Nimewakuta huko wanapasuana hivi, nilikuwa nakimbia nimwahi mjumbe nikamwambie, wewe shazichapa, damu zinamwagika pale, watu wamejaa wanawagombelezea, wameng'atana, yani hawaeleweki. Jamaa kachoka, kakaangu si yuko Komoro? Kakako yuko Komoro wapi? Kakako alikuwa anaosha ziroja anajivinjari na wanawake. Nikaenda kumwambia wifi yako, wifi kaenda kukianzisha. Huyu naye akatoka zake mbio akasema, hawa ndo wanakijiji wasiokuwa na akili. Nikiwaambia ya kuambiwa changanye na ya kwao, wao hawachanganyi. Sasa mimi leo kazi yangu ni kuvuruga hiki kijiji, maana ndio kazi yangu nilopewa hapa. Sasa nifanye nini hapa? Nataka niende kwa mwenyekiti, kwa mjumbe, niende kwa mkuu wa kituo, yani niende polisi pale. Nikifika polisi nalipeleka ile bomu. Najua wale mapolisi watachanganyikiwa, watakimbilia kwenye tukio. Kwa hiyo mimi leo nitakuwa star wa kijiji, nitalivuruga hiki kijiji mpaka waseme basi. Je, nini kinakwenda kutokea kwenye tamthilia yako pendwa kabisa ya kuambiwa changanya na yako? Usisahau kusubscribe, kucomment na kuchukua namba zangu za simu hapo kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe.